Na slogan ya TLC, to become TLS, sorry, to become an independent bar association for a just society. Yaani ukiangalia ile TLS wana achieve, wanataka ili wawe huru. Umeelewa? Kuna kilio kwamba TLS hawana uhuru, kwa hiyo wanataka na wao wawe huru. Alafu wapo wanakusanya maoni huru. Hiyo ndio changamoto tuliyokuwa nayo. Hiyo sio niliyopanga kuongea hapa. Nawashukuru sana TLS kwa kuweza kunialika na nimejisikia fahari kuwa sehemu ya mshiriki na hata kupata nafasi ya dakika mbili kuongea. Huko nyuma nilikuwa nikialikwa baadhi ya, niliwahi kukataa. Kwa mfano nilikataa sehemu nyingine, lakini kwenu nimekuja, lakini nimekuja pia kwa sababu ya spirit iliyopo sasa hivi katika taifa letu katika mazungumzo na maridhiano. Kwa hii ni kitu kizuri sana. Sema jambo moja tu. Mama Fatuma hapa akiongea, nadhani watu kama anataka kulia vile. Ameongea pia na Dr. Sinare pale. Sijashare experience hiyo, lakini mimi nililala kwenye sakafu mahabusu mara mbili, Dar es Salaam masaa zaidi ya masaa 30 na Mwanza zaidi ya masaa 30 na majoho yangu. Lakini nililala kwa sababu tu ya kuongea habari ya haki na katiba. Sasa kama kiongozi wa dini kwa kuongea vitu kama hivyo anaweza kalazwa ndani akazingirwa, wengine inakuwaje? Na hili sijawahi kulisema mahali popote openly, lakini nitalisema alafu nitamalizia nilichotaka kusema. Mwezi Januari 2021 alitumwa mtu very senior katika idara nyeti. Ametumwa mtu, ameagizwa, amesema ametumwa na mkuu. Wakati ule mimi nahamasisha maandamano, matembezi ya hiari kuhusu katiba mpya. Akasema nimetumwa, unasemaje? Uache hicho kitu kama unataka kuishi. Kama unataka kuishi uache hayo mambo ya katiba, maandamano na nini, uache, utakufa. He was very serious. Nikamwambia kamwambie. Kasema hivi, askofu anasema hivi, hataki haki, hataki tume huru, hataki katiba mpya. Mwambie askofu anasema hivi, muue, lakini hataacha. So tumetoka mahali pagumu sana. Na ninachotaka kusema, hata haya tunayoyaongea hapa, nimeona hapa ni malalamiko tu. TLS wanalalamika, wote hapa wanalalamika. Na katika malalamiko haya ni ngumu kumlaumu mtu yoyote. Hakuna mabadiliko yoyote ya kijamii katika dunia yoyote yaliyokuja kutokea kama raia wake wote ni waoga kufa. Hakuna. Hapo tutaongea story, tutaweka, zitaisha. Mama Fatuma hapa alinyang'anywa leseni. Mkakaa ninyi wanasheria, mkakaa kimya. Hajarejeshewa, mmekaa kimya hapa, mnaogopa kunyang'anywa leseni zenu. Kama wote mngesema tunyang'anywe leseni zetu, they could bow down. Sasa tunaongea hapa, haya mambo ni magumu, haya mambo ni mazito. Na wajue mmempataje yule mtu leo? Sasa ninyi wanasheria, mwanasheria mwenzenu alikuwa rais, ametendewa hayo, then you are comfortable, mnaendelea mnapiga kelele. Halafu mmoja amesema hapa, basi askofu labda aombe, nakwambia hata tukiomba kwa namna gani hayawezi kuondoka haya mambo.
Ni lazima tuchukue hatua. Uovu unaondolewa kwa mikono yetu. Hivi vitu ni vya muhimu sana. Sasa hiyo nitaka tu kuwaambia ninyi wanasheria, ninyi ni waoga namba moja. Sasa ninyi waoga, wanasheria mnaijua sheria ni waoga. Sasa wengine nakuwaje jamani? Haya, kuna hii mmeita haki jamii. Mimi nitagusia tu sheria mbili tu, katiba mbili duniani ambazo zimefikia hapa, afu nitamaliza. Za haki jinai. Unajua katiba ya kwanza kuleta mfumo wa haki jinai duniani from the genesis of the world ni katiba ilikuwa inaitwa ya Wamedi na Wajemi. Ilianzishwa na Cyrus Mkuu, Cyrus the Great, miaka zaidi ya 500 kabla ya Yesu Kristo hajazaliwa. Sijui kama wanasheria wameweza kuifanya, kuitafiti hiyo katiba ilikuwaje. Ile katiba ilikuwa ya ajabu sana. Kuna mstari mmoja tu kwenye Biblia unasema kwamba sheria ya Wamedi na Wajemi haibadiliki. Yaani hata mfalme akikosea ile sheria inafanya nini? Inamkata kisu. Sasa tukiangalia hapa, tatizo letu liko kwenye katiba. Yote haya tutayaongea haya ni katiba. Katiba yetu haiwezi kujisemea, haiwezi kujitetea, haiwezi kujisimamia. Ndiyo maana OCD ataivunja, RPC ataivunja, waziri ataivunja na rais ataivunja, na watu wako very happy. Lakini katiba ya Wamedi na Wajemi hata mtawala akiivunja ilikuwa inamchoma kisu. Tufikirie hilo. Tuende katika hii maoni haya TLS myakusanye yawe yaingie kwenye katiba mpya. Lakini tuachane na hizi cosmetics. Tuachane na hivi viraka. Haya tuyakusanye yaingie kwenye katiba mpya ambayo tunaenda kuiandika. Tukisinzia katika opportunity hii, ni opportunity kubwa iliyoko mbele yetu. Tukisinzia katika opportunity hii, tukalala usingizi, atakuja mtawala the worst zaidi. Maana sasa tunakwenda kwa utashi. Katiba nyingine ambayo ilikuwa ni nzuri sana, ile iliandikwa, katiba hiyo ni ndogo kidogo, iliandikwa miaka 27 kabla Yesu hajazaliwa. Ni katiba ya Augusto, au mtawala mfalme Augusto. Ile ilileta bunge na demokrasi. Sasa huku kote huku kwingine tuna hang kwenye hiyo katiba ya Augusto, lakini tumeisahau katiba ya Wamedi na Wajemi. Nchi zilizoendelea wamekwenda kwenye mfumo wa katiba ya Wamedi na Wajemi. Ukikosea kama ni waziri mkuu unaondoka. Si tunaona Waingereza wanaondoka pale. Lakini Tanzania yametokea mambo mengi ambayo itakiwa rais aondoke, waziri mkuu aondoke, nobody cares. Sasa tunaongelea tu watu wadogo wadogo hawa wanatumbuliwa wadogo wadogo, lakini kumbe alitakiwa kutumbuliwa mkubwa. Lakini katiba yetu haisemi. Kwa hiyo waheshimiwa, maana wote nini waheshimiwa mlioko mahali hapa, tumepewa hii opportunity ya hili jambo, lakini tuseme, kwa sababu sasa hivi kuna nafasi za kusema. Enzi zile wengi msingelisema. Enzi zile hata tu kuita watu, mmemuita Sheikh Ponda na Askofu Mwamakula, Mama Fatuma, wasingetuita hawa katika kipindi kile. Lakini tutumie kipindi hiki ambapo kama mamlaka yenyewe imesema tuongee, basi tuongee. Lakini tukishaongea, watawala wana namna moja. Wanyakyusa wanatumia neno kufuka. Wanasema watu waache waseme waseme, mkishasema mnasahau, mnaenda kulala, mtapigwa bao la mkono. Tuseme, tusimame, tuendelee kupiga kelele na tuseme tunataka haya mambo yawe cemented kwenye katiba. Tukiiweka haya mambo kwenye katiba namna gani, tutakuwa mahali pazuri sana. Asanteni sana.
Kwa elimu hizi na mengine mengi, usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube channel. Wakili TV, kitovu cha sheria.